Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, hii ni Iringa Wasafi Festival 2023. Bana, hii imeenda. Tuko backstage ambapo wasanii wanakaa baada, yani wanapumzika baada ya kumaliza kufanya shughuli nzito sana ambayo inatokea majukwaani, au sio? Tuko na Nenga, tuko na Billnass, mmoja kati ya msanii ambaye amefanya show kubwa sana. Kupitia Manara TV kwenye akaunti yetu ya Instagram utakuta komenti nyingi wameandika mkata umeme, mkata umeme, mkata umeme. Hii ni kitu ambayo Billnass anaifanya kila mkoa, sio Iringa tu, sehemu nyingi tu amekuwa akiingia kitofauti. So ngoja tumuulize mwenyewe sababu ya this time around kuingia na creativity nyingi inakuwaga nini? Billnass, vipi?
Shwari, inakuwaje?
Kama kaa umepoa mwanangu.
Kama kaa. Asante, asante.
Kwanza mimi nataka kujua kwa nini Billnass amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao wapo kila mkoa wa Wasafi Festival. Bongo kuna wasanii wengi sana, lakini unahisi kwa nini Billnass ni miongoni mwa wale wasanii ambao tunaona kila mkoa wa Wasafi Festival yupo?
Sababu ya kwanza utakuwa unajua wenyewe waandaji wa tamasha. Sawa, mimi walinipigia muda kidogo kwamba bwana, mwaka huu tuna Wasafi Festival na moja kati ya wasanii ambao tunatamani kufanya nao kazi ni pamoja na wewe. Umeona? Nikatuma bajeti yangu ambayo nahitaji, wakaniambia sawa, tunaweza kufanya lakini tunakuhitaji kwa mikoa. Mkataba ulikuwa mikoa 11.
Mikoa 11.
Kwa hiyo na mimi na issue zangu za safari, unajua mambo ya biashara na nini. Kwa hiyo nikamwambia sawa, nitafanya hiyo, yani hiyo mikoa 11, lakini kuna gap na inawezekana kuna baadhi ya mikoa nisiwepo, nitasafiri. Basi kawa hivyo, tukasaini mkataba. Kwa hiyo mkataba wangu toka mwanzo, kwa waandaaji wenyewe ndio wanajua walikuwa wanamhitaji nani na nani na kwa sababu gani. Umeona, mimi cha kwangu kama msanii ni kama promoter mwingine yote akanipigia, akifika yale mahitaji ambayo unahitaji, bwana, na timu labda watu wangapi, bajeti kiasi fulani na nini na vitu vingine vyote. Ya hiyo, lakini pia wewe unaweza kuona wimbo kama Maokoto,
Noma.
unajua ambavyo unafanya. Pu Ameatimba ambao nimefanya Whozu. I mean toka mi kwangu mimi, naweza kusema toka nimefunga ndoa nimekuwa na yani mwaka jana na mwaka huu nimekuwa na miaka bora sana ya muziki, kwa maana kazi ambazo nimezitoa, yani nimekuwa nayo mara nyingi, lakini katikati nilikuwa na break na niko busy sana mambo ya biashara. Lakini angalia wiki ambayo nimeoa nilitoa wimbo unaitwa Bye. Ukienda kutazama stream zake utaona nikatoa Utaonaje na Rayvanny, nikatoa Pu, unaweza kuona stream zake na kila kitu, na ndio mwaka ambao nimeweza kupata awards, nimepata mtoto, nimepata vitu vingi hivyo hivyo. Kwa mimi naamini pia ubora wa kazi ambazo tumezitoa kama Maokoto, Pu, Utaonaje, Ameatimba ambayo tumefanya na Whozu pia tumefanya vitu vingi vizuri na
Lakini Ameatimba Billnass watu wengi wanaamini ile nyimbo ni ya kwako. Kwa nini? Watu wengi sana.
kutokana pia na namna ambavyo tumeparticipate mle ndani. Na mimi tumefanya verse nzuri, sababu Whozu ni mtu ambaye tunafanyaga kazi katika mazingira mazuri, rafiki yangu. Kwa hiyo nilipata wasaa mzuri wa kufanya kitu kizuri nachokipenda. Ni nyimbo ambayo mimi niliipenda mimi kwanza. Yaani nilivyokuwa tu studio nikamwambia siku hizi nyimbo mimi naipenda sana. Na nikaweza kuingiza verse tukafanya. Kwa hiyo ni project ambayo mimi mwenyewe moyoni kwanza nilikuwa nimeipenda sana. Kwa hiyo mimi naamini hizo project pia ndio sababu ya sisi kuwa kwenye Wasafi Festival. Na sio Wasafi Festival. Kuna shows nyingi tunashindwana kwa sababu Jumamosi tunakuta uko huku, lakini tunafanya, yani msimu huu tumekuwa na shows nyingi sana, bookings zimekuwa nyingi toka tumetoa Maokoto. Maokoto imeleta vitu vingi. Kwa hiyo naamini Maokoto pia ni sababu ya wezie.
Momo mwache bwana kwanza.
Yeah. Momo bana. Kwa hiyo Maokoto pia ni sababu ya sisi kuwa kwenye Wasafi Festival. Lakini sababu nyingi wanajua waandaaji. Mimi kama msanii nafanya tu kazi bora. Promoter wote akinipigia bwana Nenga, kuna show Mwanza au kuna show Iringa au kuna show Njombe, siwezi kumuuliza kwa nini umenipa mimi show, kwa nini hujawapa wasanii wengine? Hilo swali mimi siwezi kumuuliza.
Kuna siku tulikuwa kwenye gari tunaenda Sumbawanga. Ameatimba ni nyimbo ambayo ilikuwa inapigwa mara nyingi sana. Na mwanzo mimi nilikuwa najua ni nyimbo ya Whozu. Lakini Watu walikuwa wakiongelea mara nyingi sana. Hadi mimi waliniaminisha kwamba hii nyimbo ni ya kwako. Na ilianzia hapa. Kuna mtu alisema kwamba yani Ameatimba ikiwa inaanza fresh kabisa, lakini nyimbo inaanzia pale anapoanza. Nataka kujua energy ambayo uliweka wakati unaandika, kulikuwa na kufuta kwingi na kurudia kwingi, au ulifanya kama unavyofanyaga nyimbo zingine?
Nilifanya kama nafanya tu nyimbo zingine. Na sababu verse ya Ameatimba unajua ni verse fupi sana, ina mistari kama minne, yani minne tu, alafu narudia chorus ile ya Ozo. Ina mistari michache sana. Lakini ilikuwa nzuri kwa sababu ya ile beat imekaa kinenga, alafu ita piano nikaimba kama ambavyo naimbaga mimi. Unaona? Na mwanzo mwenyewe hata mwenye wimbo akupenda vile vile wenyewe ambavyo mnapenda, yeye akupenda. Alisema hii imekaa kama nenga, mimi nataka uimbe kama piano. Kwa hiyo tuliitoa ile verse. Ile ni verse ambayo nilifanya, afu yeye akasema tuitoe. Tukafanya nyingine ambayo yeye aliipenda. Lakini baadaye watu wakasema hii ile ya kwanza ndio nenga ambayo namtaka. Kwa hiyo mimi nilikuwa flexible kwa sababu nyimbo naipenda. Nilifanya kama mwenye nyimbo anavyotaka na nilifanya kama mimi ninavyotaka. Mimi ninavyotaka ndio hiyo ambayo wewe unaipenda. Mwenye nyimbo anavyotaka nilifanya kitu kingine. Na zote tulizifanya ndani ya siku moja. Kwa hiyo kinachofanya pia ile verse bora ni energy. Hiyo siku nilikuwa na energy nzuri. Kwa hiyo hata ndio maana nasema inapofika sehemu yangu kuna kuwa yani energy ilikuwa nzuri. Na nyimbo nilikuwa naipenda. Yeah.
Bana, Billnass, tuzungumzie kuhusu ndoa yako na Nandy. Watu wengi waliamini, ikiwemo hata mimi. Niliamini baada ya kufunga ndoa wewe na Nandy, kuna vitu vingi labda vinaweza vikatokea kuhusu muziki wako, labda kudrop, kudili sana familia kuliko kazi zako na nini. Kwa mwanzoni ilitokea, lakini this time around ume to prove wrong watu wengi sana. Mawe yanatoka, alafu Billnass this time umejiwekea, yani umejitengenezea wigo wako kama wa kutoa hits. Kuna nini? Kwa sababu kuna wasanii wengi wakipitiaga situation hizo kurudi na kuaga ngumu. Wewe umefanya nini?
Mimi sijawahi, kwanza namshukuru Mungu na nawashukuru mashabiki, lakini sijawahi kwamba labda nimetoa nyimbo zikafeli. Kwa sababu hiyo wiki unaosema nimeoa ndio nimetoa nyimbo inaitwa Bye. Boomplay na milioni 9, ukienda wapi sina milioni ngapi? Hiyo kupata streams tu milioni 9. Kuna wasanii wengi ambao ukichukua catalog nzima haifiki hiyo milioni 9. Kwa hiyo na ni nyimbo kubwa, yani ukiimba wazee wako, wazee wangu sidhani kama kuna mtu ambaye hajui. Nikatoa Utaonaje na ndo na nikapata tuzo. Mimi nimeoa mwezi wa 7 mwaka jana. Umeona? Mpaka sasa ni mwaka na miezi mingapi? Unaweza kuona
Ni mwaka tayari ushafika kwenye ndoa yako?
of course, yeah. Mimi na mwaka wa ndoa, mtoto wangu ametimiza mwaka pia. Umeona? Kwa hiyo yeah. Unaweza kuona mimi na toka nimeoa ndoa kwanza ndoa ni jambo la Mungu. Imekuja na baraka, imekuja na heri nyingi. Umeona? Kwenye vitu vingi sana, vitu vyangu binafsi, biashara zangu zingine na pia mambo yangu ya kimuziki. Kwa hiyo ni nadhani sasa hivi kwanza ndo akili imetulia zaidi kwa sababu focus yangu tofauti na zamani. Zamani naweza nikawa na muda mwingi wa kufanya vitu vingi vingine ambavyo sio post. Sasa hivi ratiba yangu ni imeminyana. Kwa hiyo nikipata muda wa studio, muda wa dukani, muda wa biashara nyingine.
Muda wa kulea mtoto Nenga, unampenda sana mwanao.
Mwanangu ni yani mwanangu sijampa space ya muda, yani yeye muda wowote anaonihitaji. Yani kuna muda naweza nikamiss nikamwambia tu mama yake aje naye kama niko dukani au niko sehemu fulani akaja naye.
Hivi ni mtoto wako wa kwanza?
Ni mtoto wangu wa kwanza.
Ulikuwa huna mtoto kabisa?
Sijawahi kuambiwa na mtoto na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi naamini sijawahi kuwa na mtoto.
Watu wanalalamika Nenga, mtoto wako wanaona kama unamlea vibaya, mapenzi yamezidi Nenga. Mtoto anachezea ma iPhone, anavunja na nini.
Hiyo ni katika, unajua mtoto bado ni mdogo. Hajakuwa na uelewa wa kitu chochote. Umeelewa? Kwa hiyo katika kujifunza kuna kuharibu.
Sasa kwa nini umpe sasa iPhone 15?
Yani yule simu, yani namna ya kuwasiliana naye, kwa sababu mama yake ni mtu wa nyumbani na kusafiri. Mimi pia ni mtu wa nyumbani na kusafiri. Kwa hiyo lazima pia kuwe na simu ambayo dada anakuwa nayo, ambao mimi nikitaka kumpata kama mama hayupo, labda mama yuko gym au mimi niko, yani kuna emergency hapa na pale. Umeelewa? Kwa hiyo lazima yeye pia awe na device yake tofauti na
Sasa ndio hiyo iPhone 15 Nenga? Unaweza kaa hata Infinix na nini Samsung.
sasa hizo si nini tu. Hizo si mimi si sehemu yangu ya kazi.
Umeelewa?
Lakini gharama sasa.
Ni kama wewe mtu akute nyumbani kwako kuna mic hizi labda 5 au ngapi.
Sasa gharama sasa.
Of course ni gharama, ni kweli ni gharama, lakini yani si niiwekeje.
Lakini comment uliziona baada ya mwanao kuvunja simu, watu wakawa wanaona kama mbona Nenga anafanya promotion kwa aina yake? Yaani kama ni simu ambayo ilikuwa ishavunjika, watu wakaamua sasa Nenga anaamua sasa kufanya promotion kwa design hii. Uliziona hizo?
Sikuwepo kwanza mimi wakati hiyo simu inavunjwa. Na sio kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Lakini watoto unajua katika kujifunza wanavunja vitu vingi. Umeona, anaweza kuvunja TV, anaweza kuvunja. Yeye ni mtoto haelewi. Umeelewa? Na huwa anajaribu jaribu vitu. Kuna mimi sio tu hiyo, na vitu vingi namwekea ambavyo anaweza kujaribu jaribu kama mtoto. Lakini ana vitu vyake pia kama mtoto, na hivi vitu vingine ni vitu ambavyo yani kama simu ni simu yake, lakini anakaa nayo dada muda mwingi kwa ajili tu ya yeye. Na pia wakati mwingine dada anaweza kwenda naye sehemu nikamwambia nishutie labda video, nataka nipate video ya quality nzuri na nini, umeelewa? Hawezi, watoto wanapenda akichezea mimi simu yangu anaweza nikapigiwa simu ya biashara labda akaikata au akafanya nini, kwa sababu hajui chochote. Yeye anataka na anataka achezee device. Ndio sababu pia wakati mwingine nampa simu ambayo pia haiko mbali na ya kwangu. Kwa hiyo akiona akililia kwangu, akipewa kwake anaona kama ni kitu iko hiko.
Ni muda gani ambao unaweza kukaa Nenga bila kumuona mtoto wako, yani roho ikakaa juu juu sana? Yani roho ikakaa inauma sana. Yaani ukipitiliza muda gani? Hata kama ni safari, ni kikazi na nini.
Bwana mimi inanijiaga tu hisia, naweza nikaa tu kama hapa nikaona ni sema uzuri, mama yake na dada wote wako active sana. Wanajua kama nampenda sana mtoto. Kwa kila wasaa wananitumia labda video. Umeona kama hivi kabla ya show amenitumia bwana,
Anaongea lakini.
haongei. Yeye yani anashutiwa tu kwamba, yani mama yake anashoot kwamba mimi na mtoto wako tunakupenda, make us proud and all that, you understand. Kwa hiyo hivyo na yani hata mazungumzo yangu mimi na mke wangu yamekuwa mengi yanamuhusu mtoto zaidi, kwa sababu yeye nimepata bahati pia mke wangu anampenda sana mwanae na mimi nampenda mtoto. Kwa hiyo na pia bibi zake, mama yangu, mama mkwe wangu, yani mtoto ambaye amepata bahati pia anapendwa. Kwa hiyo anaweza akanitumia video bibi yake, anaweza akanitumia mama yake, anaweza akanitumia dada yake, anaweza akanitumia mtu mwingine tu ambaye ameenda nyumbani. Umeona hivyo. Kwa hiyo napata hivyo, namuona kwa video, naongea naye video call na nini. Na kuna baadhi ya vitu anajua. Yaani kama nikiwa natoka, kama yuko macho, anatangulia yeye kwenye gari. Yaani atatangulia yeye kwenye gari, anaenda hadi pale atagonga. Ukimwacha hapo atalia, umeona? Tutafuta namna ya kumtoroka, amekuwa ni inabidi umtoroke. Nikirudi kama hivi, kama uko macho, labda anatazama TV au ananyweshwa uji au anacheza tu mwenyewe, akiniona atanikimbilia, atadeka, atalialia, umeona? Na ni mpole sana, ni mtoto ambaye naweza kukaa naye siku nzima asisumbue, asisumbue sumbue kabisa. Naweza kwenda naye kokote.
Nenga, tumalize kabisa na hii swala la mwisho. Umekuwa na creativity sana kila mkoa ambao tunaenda. Nadhani bado mikoa mingi pia bado Wasafi Festival haijaenda na tunategemea kukuona pia. Tuambie umeandalia nini? Vitu gani? Utofauti gani? Show zako zisifanane na wasanii wengine.
Ndio hivyo, tunajitahidi kujifunza na kuboresha kila siku ili tuweze kufanya vitu bora. Kwa hiyo tunajaribu, tunatafuta idea, tunashirikisha team. Big shout out to Georgie, big shout out to Anskana, big shout out to team yangu ya Mafioso Inc. Tunashirikiana pamoja na creative wetu Anskana. Tunatafuta kitu. Tunajipa muda wa kuumiza vichwa na kutafuta vitu. Kwa hiyo nami nitapata kitu bora na kizuri, lakini pia big shout out kwa operation team ya Wasafi. Yani, I mean sound engineer, watu wa light, watu wa LED screen na wote hao tunashirikiana nao. Yani tukiwa na wazo mapema, sababu kuna mawazo mengi nimesha pitch, yani nishatuma kwamba mkoa fulani tafanya hiki, mkoa fulani tafanya hiki. Kwa hiyo na rob kabisa si akafanya mtu mwingine, lakini tunahitaji hiki na hiki. Kwa hiyo bahati nzuri shows zote ambazo nimezisign zote na idea zake, labda ni kuziboresha au kwa mfano Iringa kulikuwa na idea nyingine haijatumika, itatumika mkoa mwingine.
Sawa. Baada ya minute wa Kenny Kalisa, King of the Verse Magic Attraction, tumemsikiliza Billnass, Bin Nenga, mzee wa maokoto.
Amezungumza kwake bwana kuhusiana na mwanae kuchezea simu na nini, ni vitu ambavyo pengine mlitamani avi address. Bana, behind the camera yuko mwanangu sana kila siku ambaye anafanya Tanlogo Tunashine SSP the graphics. Have a nice time, man.
Manara TV.